Furaha ya ushindi, furaha ambayo ilitanda hata miongoni mwa wenyeji wa Afmadhow, na bendera ya nchi ya Somalia ikasimama tisti katikati ya mji huu kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 4. Hii ikiwa ndio ishara kamili kwa wanamgambo wa Al Shabaab hatimaye walikuwa wamezamishwa, na badala yake wanajeshi wa Somalia wakishirikiana na kundi la Ras Kamboni sasa wakaidhinishwa kuwa jogoo waliostahili kuwika hapa. Afmadhow ndio mji wa pili kwa ukubwa kati ya miji iliyokuwa imekaliwa na wanamgambo wa Al Shabaab na unasemekana kuwa na jumla ya idadi ya watu 100,000. Kwa miaka 4, wanamgambo wa Al Shabaab wakautawala kiimla. Afisi hizi zilikuwa za mkuu wa wilaya ya Afmadhow kabla ya wanamgambo wa Al Shabaab kupiga hodi. Al Shabaab walipowasili, aliyekuwa mkuu wa wilaya hii Abdi Hakim Omar Haji akafurushwa. Na hii ilikuwa mara yake ya kwanza kwake kutembelea afisi hizi tangu wakati huo, baada ya wanamgambo wa Al Shabaab kutoroka pale walipopata fununu kuwa wanajeshi walikuwa wamewasili. Afisi hizi zilikuwa zimeondokea kwa kilele cha dhulma kwa wenyeji na zilitumika kukusanya ada ya lazima.
All of this district, the one room is they are taking, they are using, $20.
Kila nyumba ilihitajika kulipiwa ada ya dola 20, pesa ambazo walitumia kununua silaha.
Fighting and something like that.
Isitoshe, Al Shabaab walikuwa hata wamewakataza wenyeji kushiriki katika masuala ya dini, hasa nyakati za jioni.
Before yesterday, they are not.
Walilazimisha kila mmoja kukaa ndani ya nyumba.
Yeah.
Licha ya dhulma za Al Shabaab, wenyeji wa eneo hili walijifunga kibwebwe shambani, mimea hii ya mahindi na mtama ikiwa ushahidi kuwa wenyeji sio watu wa kulaza damu. Kwa sasa viongozi wa jeshi la taifa la nchi ya Somalia na kundi la Ras Kamboni wameketi kitako na wenzao wa Kenya kujadiliana jinsi shughuli zitaendeshwa katika mji huu ili kuhakikisha kuwa wenyeji wameridhika na uongozi mpya hivi karibuni. Kutoka kwenye kizuizi cha kundi haramu la Al Shabaab, hatimaye wananchi wa eneo hili la Afmadhow wameweza kukombolewa na huenda wataweza kuendesha shughuli zao ndani ya afisi hizi za mkuu wa wilaya hii ya Afmadhow. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, katika eneo la Afmadhow nchini Somalia.